Wakati wa kukomunika ni lazima utoe heshima ya pekee, uwe na heshima ya pekee kwa Ekaristi Takatifu. Kama tulivyosikia kwenye sala ile ya mwanzo, tunamuomba Mungu atupe nguvu ya kuiheshimu Ekaristi Takatifu, kwa sababu ni ndani ya fumbo hili tunapata ukombozi. Ni ndani ya fumbo hili tunapata ukombozi. Hivyo mpokee Ekaristi Takatifu kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa. Na moja ya heshima ni kwamba kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu ni lazima upokee sakramenti ya kitubio. Nadhani mmeungama kwa mara ya kwanza. Watoto mmeungama, hamjaungama? Ehe, kwa mara ya kwanza mmeungama. Na kwa hiyo kila utakapotenda dhambi inabidi uungame kwanza kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu. Ujipatanishe na Mungu, ujipatanishe na jirani zako, ndipo upokee Ekaristi Takatifu.